Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Kisa cha Ndani. Kisa cha leo kinasema Biblia iliyoibwa yapanda kanisa na David Fletcher. Mapigano ya kikabila yalizuka kati ya vijiji vitano huko Papua New Guinea mwaka 2021. Nyumba nyingi zilichomwa na mali iliporwa katika moja ya vijiji vya Kemefa. Angalau watu 16 waliuawa. Katikati ya mgogoro huo, mpiganaji mmoja aliingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kemefa na kuiba Biblia. Mpiganaji Abuni Ane alikipeleka kitabu hicho kijijini mwake Orege. Baada ya mapigano kuisha, Abuni alianza kusoma Biblia aliyoiba. Alipokuwa anasoma, moyo wake uliguswa. Miezi kadhaa ilipita na mchungaji wa Kiadventista alitembelea kijiji cha Abuni. Abuni alitoa Biblia aliyoiba na kumweleza mchungaji Dicks Neheza kilichokuwa kimetokea. Akionyesha majuto, alisema alitaka kutubu na kuyakabidhi maisha yake kwa Mungu. Mchungaji na Abuni walifungua kanisa la nyumbani huko Orege. Na kabla ya muda mrefu kupita, Abuni aliamua kubatizwa. Wakati wa kubatizwa kwake, Abuni aliwasimulia kisa chake washiriki waliohudhuria kutoka kanisa la Kemefa alikokuwa ameiba Biblia. Aliwaomba msamaha, kisha alikabidhi Biblia kwa mzee wa kanisa. Mzee aliongea kwa niaba ya kanisa, alimsamehe Abuni na kumtaka abaki na Biblia hiyo. Pia alimpa Abuni kitabu cha nyimbo kama zawadi. Mzee huyu alimtia shime aendelee kusoma Biblia, kumwimbia Mungu sifa na kuanzisha kanisa huko Orege. Abuni alienda kazini moja kwa moja. Siku iliyofuata, yeye na marafiki zake wawili waliingia msituni kupasua mbao kwa ajili ya kujenga kanisa la kudumu kwa muda kidogo. Mchungaji Neheza alileta vifaa vya useremala. Kundi la kanisa lenye washiriki waanzilishi watatu lilifunguliwa siku hiyo katika kijiji cha Orege. Tangu wakati huo kanisa hilo limekuwa na kufikia waumini 18, wakiwemo watu wanane waliobatizwa wakati wa mikutano ya uinjilisti ya PNG kwa Kristo mnamo mwaka 2024. Mchungaji Neheza anashangazwa kwamba mapigano ya kikabila na Biblia iliyoibwa vikasababisha kuanzishwa kwa kanisa. Alisema jengo la kwanza la kanisa sasa ni dogo sana na kwamba mipango iko tayari kwa ajili ya kujenga jengo kubwa la kudumu. Sadaka zako za utume za kila juma zinasaidia upandaji wa kanisa huko Papua New Guinea na duniani kote. Sadaka ya Sabato ya 13 robo hii itaenda katika Division Pacific ya Kusini, ambayo eneo lake la utume linajumuisha Papua New Guinea. Asante kwa sadaka yako ya ukarimu Sabato hii. Mungu atubariki sana na nikutakie tafakari njema ya kisa hiki cha kuvutia.